Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa mifupa katika kipindi cha miaka 5 wanaotokana na ajali za pikipiki, ongezeko linalothibitishwa na taasisi ya mifupa MOI inayopokea wagonjwa 20 kwa siku kutoka watano kama ilivyokuwa awali. Ongezeko la wagonjwa wa mifupa MOI limesababisha kuanzishwa kwa mafunzo ya muda mfupi yenye lengo la kupata wataalamu wengi wenye ujuzi ili kukabiliana na wagonjwa hao wanaochangiwa na ajali nyingi za pikipiki hapa nchini. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Taasisi ya mifupa MOI iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili imekuwa ikielemewa na idadi ya wagonjwa wanaokabiliwa na magonjwa ya kuvunjika mifupa, huku tatizo kubwa ikiwa ni idadi ndogo ya wataalam wa kutoa matibabu. Ukosefu huo wa wataalamu unawasukuma MOI kupitia madaktari bingwa wa mifupa, Daktari Bill Haonga, kubainisha mafunzo hayo yatakayotolewa ili kupata wataalamu wengi zaidi wa mifupa.
Madaktari wetu baada ya kuwa wamefanya kazi kwa mwaka mzima, tunataka kuwanoa ili waweze kujua walivyokuwa wanafanya kazi wamefanyaje na wanatakiwa kufanya kazi namna gani kwa muda unaokuja. Sasa mkutano huu na umekusanya madaktari wa upasuaji wa mifupa wa Tanzania, nchi zingine za Afrika, karibu Afrika yote. Tutakuwa tunajifunza namna ya kupasua mifupa ya paja na mifupa chini, namna ya kuwahudumia wagonjwa ambao wamevunjika mifupa yao imetoka nje na wamepoteza kiasi fulani cha nyama, ngozi na mifupa iko nje, namna ya kuifunika hiyo mifupa tena. Pia tutakuwa tunajifunza namna ya kutibu wagonjwa ambao wamevunjika mifupa ya nyonga ambayo tunaita pelvis na acetabula, ambayo ni mivunjiko mikubwa sana Afrika. Hapa unaweza kukuta mbali Afrika Kusini, labda kama kuna watu mahali pengine wanafanya hizo operation ni Kenya kidogo, na sisi hapa ndo tumekuwa tunafanya kwa maeneo haya kwetu tumekuwa tunafanya kwa kiasi kikubwa. Kwa hao wenzetu kutoka Marekani ndo magwiji wa hizo kazi, kwa wanakuja tunabadilishana uzoefu, wanatunoa pale ambapo tumekuwa tunalegalega na kubadilishana uzoefu tu, kujua wamefikia wapi na wanaelekea wapi, na wao wajue sisi tumefikia wapi na tunaelekea wapi.
Daktari Haonga pia amebainisha uwepo wa idadi kubwa ya wagonjwa wanaovunjika mifupa watokanao na ajali za pikipiki.
Kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wanaovunjika na ongezeko hili tumekuwa tunalihusanisha sana na ongezeko la pikipiki barabarani, kwamba watu ambao wanapata ajali za pikipiki wamekuwa wengi, na ukipata ajali ya pikipiki kama hujafa basi umevunja mfupa kati ya mifupa ya miguu au kwenye mikono, na ndio hao wagonjwa ambao wamerundikana wodini kwetu. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunalaza wagonjwa watatu mpaka watano kwa siku. Sasa hivi tunalaza wagonjwa 10 mpaka 20 kwa siku. Kwa kuna hilo ongezeko la wagonjwa kwa ambalo ni kubwa kidogo.
Daktari Kiere Dickson ni mmoja wa wakufunzi katika mafunzo hayo, amesema kuwa anaamini mafunzo hayo yataleta mabadiliko katika utolewaji wa huduma.
And is the people that are here are wonderful. And so what I'm doing is basically they have a strong desire to get better. And unfortunately, I have a lot of gray hair, so I've been doing this a long time, so I can teach them things that will be helpful, and they're like sponges. They love it, and it's been a great experience. It makes me feel like I'm doing something good. They get better, and then they take care of patients better. So it's a win for everybody.
Miongoni mwa madaktari waliohudhuria mafunzo hayo wamesema kutokana na changamoto wanazokabiliana nazo katika utolewaji wa huduma, wanaamini mafunzo hayo ni moja ya njia za utatuzi.
Sasa hivi tunajua kwamba ajali zimeongezeka sana. Kwa siku tunapokea wagonjwa wengi sana wa ajali hapa MOI. Kwa hii conference ambayo tunapata inatusaidia na pia wanatusaidia kutuletea vifaa vipya kwa ajili ya kuwatibu hao wagonjwa. Mgonjwa wetu wa mifupa aliyeumia ni lazima utamfanyia, wengi ni kwamba lazima utafanya operation na lazima kuna aina ya chuma utaweka. So wametuletea aina mpya ya chuma ambazo zitatusaidia pia kuwasaidia wagonjwa wetu. Na pia sio tu madaktari wa Marekani, kuna madaktari kutoka all over Africa nao wamekuja kuhudhuria hii conference ambayo itatusaidia sote tupate elimu kutoka kwao.
Beautiful training opportunity for most of us Africans, orthopedic surgeons, because we have a lot of people who get injuries, they break their bones, and having a specialized training like this, which helps you out to fix the femur, that's the thigh bone, makes a big improvement. And especially that this is a cheaper and more effective way, it will go a long way in improving the patient outcome.
Mkutano mkuu wa utolewaji wa mafunzo kwa madaktari bingwa umeanza rasmi Jumanne na utadumu kwa siku 4 na umeshirikisha madaktari bingwa wa mifupa kutoka nchi mbalimbali duniani. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.